Hakuna ambalo mwanadamu analoliweza na hakuna jambo ambalo mwanadamu anaweza akaazimia na akafanikiwa ila ni kwa idhini na kwa nguvu na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hususan khitabu hii inawahusu zaidi waumini, kwamba katika vita vya Badri wameshinda tena ushindi uliokuwa mkubwa sana. Wamewaua makafiri 70 na 70 wengine kutekwa, na kile ambalo wao walikusudia kulifanya basi walilifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Sasa Allah anatukumbusha kupitia tukio hili kwao, na wao wakati huo walikumbushwa wakaendelea kuwaidhiwa zaidi, na sisi tunaendelea kuwaidhiwa zaidi. Kama sisi tuko upande wa Allah kweli na tunamtegemea Allah tabaraka wa taala na tunafahamu uwezo na nguvu yake Allah tabaraka wa taala, kwamba sisi nguvu zetu ni kopi tu, basi aya hizi kwetu sisi inakuwa ni somo moja kubwa sana. Kwa hivyo Allah anasema falam taktuluhum, nyinyi hamkuwaua wao, walakinna Allaha qatalahum, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliwaua. Subhanallah. Falam taktuluhum, nyinyi hamkuwaua wao, walakinna Allaha qatalahum, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyewaua, sio nyinyi. Ndugu zangu, anta fi hadhi dunya, wewe muumini hapa duniani, bimanzilati alqufli wal miftah janibillahi subhanahu wa ta'ala. Wewe katika ulimwengu huu kama ni muumini hasa, basi una ile sehemu, una daraja ya kufuli na funguo. Iangalie kufuli na funguo yake. Ukichukua ufunguo ukautia kwenye ile kufuli, halafu ukafungua ile kufuli, swala ambalo mimi nitakuuliza wewe, hivyo aliyefungua ile kufuli iliyofungwa, aliyefungua ni nani? Ni funguo ambayo wewe umeitumbukiza kwenye ile kufuli, au wewe ndio uliofungua ule mlango? Unaweza kuwa na jawabu tata katika hilo. Mimi basi, kama mimi basi nitoe ufunguo, nawezaje kufungua? Na kama ni ufunguo basi acha niweke ufunguo, nitoe mkono wangu, ufunguo naweza kufungua? Unaweza usipate jawabu moja kwa moja, ni kipi ambacho kimetoa lock ile kwenye ile kufuli. Subhanallah, walillahi almathalu ala. Tunasema haya tuweze kufahamu zaidi sisi ni nani kwa upande wa Allah tabaraka wa taala. Wewe ulipoweka ule ufunguo unazo sababu, lakini hauna nguvu ya kufungua. Nguvu umeitumia wewe katika kuzungusha ule ufunguo, ndipo ukaweza kufungua ile kufuli, lakini funguo kama ufunguo hauna uwezo wa kufungua ile kufuli. Na wewe mwanadamu hapa duniani umewekwa kama ni chambo tu, sababu tu, lakini wewe huna uwezo wowote. Ile nguvu ya kufanya wewe jambo hilo ulifanye, ikiwa imeondoshwa kwako au haikuruhusiwa kuifanya kazi, huwezi kufanya lolote lile, hata kama unaye sababu ya kufanya vile. Kwa hivyo waumini katika mapambano kama haya, wao wanatakiwa wamwamini mwenye kuweka asbabu, wasiamini zile sababu, wamwamini yule Allah mweka hizo sababu, wasiende sehemu nyingine yote ile zaidi ya maeneo hayo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu waumini, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita hii alipokuwa kwenye kile kibanda akiomba dua, na baadaye hapo kwa pozo na nasaha kwa Abubakar Siddiq, basi anatoka zake kwenye kibanda kile, Mtume salama kashaomba dua, basi aliinua gao la mchanga kwenye mikono yake akawarembea wale makafiri washirikina, halafu akawaamrisha waumini sasa kwa ikhlas kubwa, Allahu akbar, tutoke kwa ajili ya kupambana nao.
Waislamu kwa ikhlas kubwa kama walivyoelekezwa wakatoka. Ule mchanga ambao Mtume sallam aliurusha kwa wale washirikina, hakuna hata mtu mmoja ambaye haukumsibu mchanga ule. Kila mmoja ulimpata ule mchanga kwenye macho yake. Kwa hivyo amekuwa akiteseka nao muda wote. Niambie, nyenzo ya mafanikio ya vitani, wewe unaona kwa adui yako mazingira unaona vizuri, lakini sasa tayari adui yako anakuona vizuri, wewe humuoni vizuri, macho yako hayaoni vizuri, mwenzako anaona vizuri. Kwa hiyo kila unalofanya wewe unabahatisha, huna uhakika, kwa sababu macho yako yamekuwa hayaoni, yameshatupiwa mchanga, basi yamekuwa yanauma, hayatazami vizuri. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anakumbusha tukio hili kwa kusema falam taktuluhum, nyinyi hamkuwaua wao, walakinna Allaha qatalahum, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye amewaua wao. Kinachoonekana, waumini walikuwa wameshiba imani na walipigana kwa ajili ya Allah, hawakupigana kwa lolote zaidi ya kutaka radhi za Allah na dini ya Allah kuwa juu. Kwa hivyo wao walichokifanya, basi Allah tabaraka wa taala anasema yeye ndiye aliyefanya, kwa maana ya kwamba wao hawana uwezo wote, ila uwezo ni wa Allah tabaraka wa taala, ndiye aliyejalia kutokea yale ambayo yametokezea. Hii inathibitisha nini? Waumini, ondoeni oga. Waumini, ondoa shaka. Kama kweli wewe upo kwa upande wake Allah kweli kweli, hasa hofu ya nini? Pambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Umeweza kufanikiwa kwa adui yule akafa kupitia mkono wako, umefuzu. Ama wewe ukafa kupitia mkono wake, umefuzu. Almuhimu njia zote mbili kwa wewe umefuzu. Kwa hiyo Waislamu waliingia katika mazingira haya, hakuna aliyekuwa na woga hata mmoja. La haula wala quwwata illa billah. Tunaamini kwamba hakuna ujanja, hakuna nguvu. Haul kama ina maana hila, hakuna ujanja. Haul kama ina maana tahawul, kubadilika, hakuna kubadilisha wala nguvu illa ni kwa Allah tabaraka wa taala. Wama ramaita, na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukurembea, idh ramaita, pale uliporembea ule mchanga, walakinna Allah rama, Allah tabaraka wa taala ndiye aliurembea ule mchanga, aliyehakikisha mchanga ule unafika sehemu husika na matokeo, yani athari ya mchanga kwenye jicho itokee, ni mwenye Allah tabaraka wa taala. Waliyublia almu'minin minhu balaan hasana, na Allah ameyafanya hayo ili awatahini waumini kwake yeye balaan hasana, mtihani uliokuwa mzuri. Neno waliyublia almu'minina, ikijia ibla manake ni jaribio lenye neema kwa waumini. Kafanya hivyo ili Allah awajaribu, awape neema waumini. Inna Allaha samiun alim, hakika Allah tabaraka wa taala yeye ni mwenye kusikia vizuri maombi ya waombaji wanapoomba, lakini alimun, Allah anatambua vyema dhamiri ya kila mmoja katika lile ambalo analiendea. Kwa hiyo hawa walikuwa na dhamiri nzuri, hawa walikuwa na tauhidi ya kweli, na hakika walitegemea nguvu za Allah tu, hawakutegemea nguvu zao namna yote, walitegemea nguvu ya Allah tabaraka wa taala, hakuna jingine. Mwanadamu mara nyingi anapokuwa Allah amempa kitu huwa anajisahau, akaona mimi sina mali bwana, mimi sina nguvu, hapa nilipo niko vizuri. Vitu vile humpa kiburi kidogo, akajisahau, akaona vile ndo kila kitu. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu anajeuri anapojiona akaona akajitosheleza. Sasa waumini katika vita hii wao walikuwa ni kidogo, makafiri ni wengi, zana ni kidogo, zao na zana nyingi, maandalizi mengi wanayo wao, hawana kitu. Kipindi kama hichi wao walifanya maombi wakijua kabisa sisi tuna uwezo wote wa kufanikiwa ila kwa Allah. Walikuwa nao lile kwenye moyo, kila kitu walimwachia Allah tabaraka wa taala. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba rabbukum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Allah akawasaidia. Anasema katika tafsiri, falam taqtulu ayuha almu'minun yawma badrin almushrikin, Hamkuwaua enyi waumini siku ya vita vya Badri washirikina, bihaulikum wa quwwatikum, eti kwa nguvu zenu, kwa ujanja wenu na nguvu zenu. La, walakinna Allah aanakum ala dhalika, Allah tabaraka wa taala ndiye aliyekusaidieni kwa jambo hilo. Walakinna Allah aanakum ala dhalika. Wama ramaita ayuha nabiyyu, na hukurembewe mjumbe wa Allah almushrikina, kuwarembea washirikina, hina ramaitahum, pale ulipowarembea wao. Walakinna Allah, lakini Allah tabaraka wa taala huwa alladhi, ndiye ambaye ramahum, ndiye aliwarembea, hina au sala ramyataka ilaihim, pale alipofikisha kile ambacho umekirembea kwao. Waliyakhtabir almu'minin, na Allah amefanya hayo ili awatahini awajaribu waumini, bima an'ama alaihim, kwa neema ambayo Allah amewaneemesha wao, min idhharihim ala aduhim, kwa kuwashinda kwao, kuwashinda maadui. Idhhar, napokuja idhhari kwa ala, maana yake ni kushinda. Liudhhirahu ala dini kulli, ili azishinde dini zote. Kwa hiyo amewajaribu Allah tabaraka taala waumini katika hilo kwa kuwaneemesha katika neema ambazo walioneemesha, min idhharihim ala aduhim, kuweza kuwashinda na kuwa juu ya maadui zao. Min idhharihim ala aduwihim ma hum fihi min qillati aladadi wal udadi, pamoja na yale ambao wao waliokuwa nayo miongoni mwayo ya uchache wa adadi, idadi yao, wal udadi, na zana. Walikuwa ni wachache kwa idadi yao na walikuwa na zana kidogo, lakini pamoja na hayo Allah tabaraka wa taala yeye amewapa ushindi. Aliwajaribu kwa kuwafanya wao wachache na wale wengi, lakini kawajaribu na kuwapa neema kubwa ya ushindi dhidi ya maadui zao, pamoja na kwamba wao walikuwa ni watu wachache sana, uchache wa idadi na uchache wa zana. Allah akawapa ushindi, liyashkuruhu, ili wao waumini waweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, shukurani kwetu sisi kwa Allah ni utiifu katika maisha yetu ya kila siku. Shukurani zetu sisi kwa Allah tabaraka wa taala hakuna jingine ila sisi ni utiifu kwa Allah tabaraka wa taala. Bas, kumbukeni Allah anasema katika vita vya Badri, alipokunusuru katika vita vya Badri, wa antum adhilla, na nyinyi mlikuwa ni watu wa duni sana, wachache sana. Allah akakunusuruni katika vita vya Badri. Sasa fattaqullaha la'allakum tashkurun, mcheni Allah. Hiyo ndio shukurani, utiifu kwa Allah ndio shukurani. Kwa ili sisi wanadamu tuendelee kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuyatekeleza ambayo ameamrisha na kuacha aliyoacha na kuacha aliyokataza. Hii ndio shukurani kubwa. Matendo ndogo ni kusema alhamdulillah, lakini shukurani kubwa ni matendo sisi kuwa mazuri kwa Mola wetu mtukufu, unyenyekevu wa hali ya juu katika kumtumikia yeye. Inna Allaha sami'un liduaikum, Allah tabaraka wa taala anasikia vyema dua zenu, wa aqwalihim, na anasikia maneno yenu, alimun bi a'malikum, Allah tabaraka wa taala anajua vyema, anayajua vyema matendo yenu mnayofanya, anajua vizuri sana. Wa bima fihi salahukum, na anajua sehemu ambayo hapa ndipo kuna mafanikio yenu. Allah anatambua hilo. Kwa hiyo tumuogope Allah tabaraka wa taala, yeye ndio kila kitu. Tukiwa karibu naye hakuna cha kutushinda katika ardhi hii, kwa sababu sisi tuko katika haki. In kuntum ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, kama nyinyi mnaumia na wao wanaumia kama mnavyoumia nyinyi. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, bali nyinyi mnataraji kwa Allah yale ambayo wao hawayataraji hata kidogo. Waumini hapa pamoja na uchache wao, zana ni kidogo, hawana uwezo kabisa, lakini kwa kuwa walimtegemea Mola na yeye ndio waliyemuomba, basi Allah aliwapa nguvu na akatoa ushindi kwao. Na Allah yamunnu alaihim wa alaina falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama waliyubliya almu'minina minhu balaan hasana inna Allaha samiun alim. Yale mazingira ambayo walikuwa nayo ni mtihani kwa Allah kwetu sisi kwa waumini. Wakati huo anawajaribu mtihani mliokuwa mzuri kwa wao, na walifaulu, walishinda, mashallah. Kwa sisi Waislamu wa leo Tuige mifano na nyendo za watu walikuwa kabla yetu, tuweze kufanikiwa katika ardhi hii. Lakini mafanikio makubwa tunayotaka sisi ni mbele ya Allah siku ya Kiyama, siku ambayo itamfahamu mtu mali yake wala watoto wake. Allah anasema katika aya inaendelea, dhalikum, dhalikum. Hiyo kum wanaambiwa ni waumini. Ukimwambia mtu mmoja dhalika, mwanamke dhaliki, wawili dhalikuma, nyinyi wengi dhalikum. Hayo yepi yaliyotajwa kuhusiana na ushindi mkubwa kwa vita vya Badri? Basi hayo yote hayo, dhalikum, hayo ambayo Allah ameyataja ya kuwaua washirikina mkawarembea, lakini urembe ule Allah sasa ndio alirembea, sio nyinyi, mpaka mkaweza kushinda. Wa anna Allaha muhinu kaidil kafirin, tambueni ya kwamba si tu kwa wale Waislamu katika vita Badri, hali hiyo ni endelevu kwa wote watakaofuata. Dhalikum wa anna Allaha muhinu kaidil kafirin, hayo ya kuwashinda makafiri mkawaua mkawarembea, tambueni ya kwamba hakika Allah ni mwenye kuendelea. Neno muhin ni isim fa'il tufidu al-istimrar. Allah ni mwenye kuendelea kuvidhoofisha, kudhoofisha njama za makafiri, kudhoofisha mbinu za makafiri kama walivyodhoofishwa hapo na wakashindwa. Wao walijiandaa na wakiamini kwamba ni washindi kwa walivyotoka kwa jilabu, lakini walishindwa kwa sababu Allah alidhalilisha, alivitolea mbali mbinu zao wakashindwa. Basi Allah tabaraka wa taala, mwendelezo huo unaendelea kufanywa kwa makafiri wote wa zama zozote, pala pote walipo wataendelea kufanywa hivyo. Sharti tu nani muumini aliyekuwepo wakati huo iwe sababu ya makafiri kudhalilisha mbinu zao, hilo ndio sharti. Anasema dhalika almadhkur min qatl almushrikina, hayo yaliyotajwa ya kuuliwa washirikina, waramihim na kurembewa kwao, hata inhazamu, mpaka wakashindwa, wallau haribina, wakageuka wakaenda mbio kwamba vita vimewashinda. Wal in'am ala almu'minina, na kuneemesha waumini biidhahari ala aduim, kuwa juu ya maadui zao kwa kushinda. Huwa mannullahi, hiyo ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu, na Allah mudhifu, ndiyo muhin. Wallahu mudhifu, mwenye kudhoofisha kaida alkafirina, vitimbwi njama za makafiri. Alladhina, ambao yakidunahu lilislam, vitimbwi hivyo njama hizo wanazifanya kwa Uislamu, yeye ni mwenye kuvidhalilisha. Asbabu ya Allah kudhalilisha ni waumini kuwepo katika kipindi hicho. Kwa sifa ni imani ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala ndiyo inaweza kufanya hayo yote. Sisi wanadamu ni asbabu tu, tukishindwa kuwa na sifa, tukishindwa kuwajibika kama wenzetu, tusitegemee hilo tu Islam. Lakini tuko wazi, dini ya Allah ni haki na sisi ni washindi siku zote. In tastaftihu faqad ja'akumul fathu wa in tantahu fahuwa khairun lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'a walau kathurat wa anna Allaha ma'al mu'minin. Ndugu zangu, hadithi hii imekuja katika Musnad Ahmad ya kwamba kufaru Quraish wakiongozwa na Abu Jahal waliomba dua kabla ya mapambano, wakasema Allahumma aqta'una lirahim, ee Mwenyezi Mungu, yule ambaye anakata zaidi koo zetu, wajaana bima la naarifuhu, na ametujia mambo ambayo si hatuyatambui, fa ahliku ghada, basi vita ambavyo tutakutana kesho baina ya Waislamu na sisi, yani kundi la Muhammad na sisi, basi tunaomba kesho aangamizwe.
Ateketee, dua inaombwa hivyo. Aqta'una lirahmi, wanakusudia Muhammad ndio alikuja kukata koo yetu, anakata koo huyu bwana huyu. Halafu wajaana bima la naarifu, ametujia na mambo ambayo sisi hatuyatambui. Ina maana wao wanaamini kwamba ushirikina ndio ibada kongwe, ndio vitu ambavyo ndio vipo, ama tauhidi jambo jipya. Kumbe tauhidi ndio kongwe, ushirikina ndio mpya. Ushirikina umezuka, tauhidi ndio asili. Kiumbe wa kwanza kuja duniani Adam alikuja na nini? Na ushirikina na tauhidi. Kaja na tauhidi, sio ushirikina. Kwa hiyo ushirikina umekuja zuka baadaye, baada ya watu kuachika, shetani akaja akauchezea. Kwa hiyo asili ni tauhidi, si ushirikina. Wao wanaamini kwamba ushirikina ndio kitu asili, tauhidi ni kitu ambacho kimekuja. Kwa hivyo ametujia jambo tusilolijua sisi. Basi sisi naomba aangamizwe kati yetu sisi. Ingawa dua inaonekana wazi kwamba hawajui nani, lakini aangamizwe katika wawili, ishara ikiwa inaelekea upande ule kule. Sasa vita vimetokezea, watu wamepigana, makafiri wameshindwa.